What's poppin, mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Lankating. Leo nimetembelea Pluto. Studio ambazo zinamilikiwa na S2KIZZY Zombie. Bro, inakuaje?
Kama kawa fresh mule mule.
Kama kawa mzee. Mule mule. Kabla tujaenda mbali mzee. Hivi kuna tofauti gani kati ya kucopy beat na kusample?
Kuna tofauti. Copy beat ni unaweza kucopy ni kama kuchukua kitu kile kile kukifanya kama kilivyo. Kinavyoenda ndo unavyopiga, vinanda vinavyolia, everything yani, everything. Lakini kusample, sample unaweza ukachukua sound ambayo unaipenda ukaiongezea na vitu vyako ukaongeza kitu kingine, au unaweza ukasample kitu, kwa mfano ukachukua nyimbo ya zamani ukaiweka kisasa hivi, kwa hiyo inaitwa sampling. Lakini kukopi ni kuchukua ile ile nyimbo ya zamani labda uifanye vile vile ilivyo.
Kipi kinaruhusiwa sasa kati ya kusample?
Sampling inaruhusiwa.
Kumekuwa kuna tatizo kubwa sana la producers kucopy beats.
Okay.
Kuna inakuaga vipi yani kwamba ni producers wenyewe wanakuaga wanatoa idea au wasanii wenyewe wanang'ang'ania ifanye hivyo?
Inategemeana, sometimes msanii anaweza akaja akasema nataka kitu fulani, lakini this is business, kwa hiyo huwezi kumwambia mimi sitaki, unajua. Kwa hiyo sometimes msanii mwenyewe, sometimes producer mwenyewe, inategemeana na nani ndo kawa wa kwanza kuleta hiyo idea.
Okay, fine. Vumbi, Kanyaga, track ambazo zinafanya vizuri sana zimetoka kwenye mikono yako mzee. Idea ilikuwa vipi ya zile beat?
Idea zilikuwepo tu kwa sababu zile beat nilifanya muda, zilikuwepo kama beat ya Kanyaga ni beat ya muda sana. Kwa hiyo ilikuwepo tu kwa katika ku play beats tulikuwa tunasikiza, sababu tulikuwa na project na Diamond ya kufanya nyimbo kama 15. Kwa hiyo tulikuwa tumefahamu ngoma kadhaa. Kwa hiyo ile ilikuja tu ni vibe na nini, tukaona tufanye kitu cha tofauti. Ukiangalia kuna fusion, ukiona mle hata uimbaji wa Diamond ni kama ana rap, kama sio yule mtu ambaye amemzoea. Kaimba kwa attitude tofauti, unajua. Yeah, hata idea ni tofauti. Yeah. Kwa hiyo tulijaribu kufanya Afro fusion, Bongo Flava tukachanganya na Afro, tuseme sijui Afro pop niseme. Yeah.
Umekuwa na chemistry nzuri sana na wasanii wa WCB, sana sana Diamond Platnumz, lakini pia Rayvanny.
Yeah.
Wewe na Diamond mmefahamiana before au imekuwaje kwaje kwenye biashara?
Yeah. Yeah, watu wanaweza kahisi labda sisi tushakutana kitambo, tushafanya project lakini bado hazijatoka. Yeah, kwa hiyo sio kwamba hii ndio project ya kwanza, no. Ilikuwepo ila hii imekuja kipindi hiki ndio imeachiwa.
Okay, uliahidi Pluto season ya? Pluto season ya studio session ya tour imeishaishia wapi ile mzee?
Studio session 2 inakuja sasa hizi ndio tulikuwa na arrange, mimi na timu yangu tuna arrange, nadhani baada ya shughuli shughuli wiki mbili tatu zikipita hapa tutaanza hiyo, kwa sababu tulikuwa tunajipanga, tunataka tusifanye kidogo. Tulikuwa tumeichukulia ni kitu cha kawaida, lakini tumeona tuifanye kikubwa zaidi ili hata sisi, hata mtu akiona awe inspired, awe anakuwa anavutiwa na kitu ambacho tunakifanya.
Kuna siri gani nyuma mzee kwa S2KIZZY kutengeneza hits na vitu kama hivyo?
Hamna siri yoyote isipokuwa kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kuheshimu wasanii, kuheshimu watu wanaokusupport, kuheshimu media, kuheshimu ma DJs, kupenda unachokifanya, pia kufanya vitu tofauti. Ukiwa na creativity kubwa, kwa mfano unatengeneza vitu tofauti, leo hivi kesho hivi, ukajaribu kitu hiki, ukafanya hivi fusion ya muziki mbalimbali, kusikiliza muziki, kufuata ushauri, hivyo vitu vyote, kuwa na respect kwa waliokutangulia, kushirikiana na wenzio vizuri, hiyo yote inasababisha mtu kufanya vitu vizuri.
Okay, S2KIZZY, unahisi kukosa ubunifu kwa producers ndo kunasababisha mziki wa Tanzania usiende mbali tukiacha na wasanii ambao wameshatembea?
No, hamna, siwezi kusema kwamba producer tu ndo anachangia, hapana. Japokuwa producer ana mchango kufanya muziki wa Tanzania uende mbali, lakini msanii pia ana mchango. Ukiangalia saizi wasanii wana platform kubwa kuliko maproducer. Yaani ukiangalia hata kwenye kuongelewa, anatangulia kuongelewa msanii kwanza kabla ya producer. Kwa hiyo msanii anatakiwa aweke jitihada yake kubwa, then producer afuate. Kwa hiyo producer tunaweza tukafanya hata beat kali, lakini msanii akafanya na asihangaikie, asifanye nini. Yeah.
Okay, malipo ya Kanyaga na mapokeo yake unahisi ni sahihi mzee?
Ni sahihi kwa sababu mimi nafanya kazi, mimi ni mfanya biashara, nafanya kazi na mtu yoyote. Na nishatangaza kiasi changu cha kufanya kazi na watu wanajua. Kwa hiyo mimi nadhani watu wanavyozidi kuziona kazi. Na sidhani kama mtu kama nilivyotangaza dola 1000 watu waliona ni kubwa, wakati wakina Kila Tune mimi nawasiliana nao, wakina Kila P Vibe, wakina Nos Boy, wakina Sazi wanafanya dola 3000, 4000 hadi 5000 kwa beat tu. Na hapo mtu hajakufanyia mixing, hajakufanyia mastering. Kwa hiyo tunaenda tunakuja kuja, end of the day tutapata vitu vikubwa na watu watakuwa wanaona ni vitu vya kawaida.
Mpaka sasa Pluto ina wasanii wangapi mzee?
Wasanii wengi na ina timu kubwa sana. Siwezi kusema wangapi, lakini wapo wanakuja, ni underground hawajatoka. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa vinakuja mwaka huu zaidi na zaidi.
Huu ni muda wako mzee, unatisha sana na track zako ambazo unafanya na kuwa ngoma kali sana unazifanya, ni hits.
Yeah, nashukuru Mungu, lakini mimi huwa siamini kwenye kitu cha kwamba kuna kitu watu wanasemaga upepo labda au muda wako mimi naamini kwamba as more as unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi vizuri, utaendelea kuwepo, utaendelea kufanya kazi, utaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo kama utakuwa unajiupdate kama producer au msanii, unajiupdate always kwamba kuna vitu vipya najifunza, nakubali challenge, nakubali nini, nakubali kufanya vitu kupinduka wanaita, utaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi nahisi hata robo ya mafanikio yangu ambayo nataka kufika bado sijafikia, ndo kwanza naanza. Mimi sina miaka hata 6 kwenye mainstream. Kwa hiyo naona muda wangu bado na vitu vingi vya kufanya, na mambo mengi ambayo ninayo kichwani bado sijayatoa, na ngoma nyingi ambazo ziko ndani bado sijazitoa. Kwa hiyo nashukuru Mungu watu wananisupport, nashukuru Mungu watu wananishauri, nashukuru Mungu watu wanaona ninachokifanya na wana appreciate. Yeah.
Sasa mzee, tumalizie na hili swala. P THE MCEE vipi mzee? Tumemalizana naye vipi au inakuwaje kwaje? Ndio mikausho mikali kama bubu au vipi?
Amna, tushafanya ngoma na P THE MCEE na swala lake lile lilitokea, kuna misunderstanding, lakini alikuja tukakaa tukaongea, everything ikawa sawa.
Tutegemee kuona kwenye video yake.
Mimi sitokei kwenye kila video, na ukiangalia video nyingi ninazotokea inakuwa nimetokea kwa sababu wasanii wameinsist. Sio kila msanii anataka utokee kwenye video yake, unajua? Na sio kila mimi kila video nataka nitokee. Ikitokea ndio maana utaniona kwenye video ya WHOZU, utaniona video ya Country labda ya Moni ya nani. Kwa hiyo ni ile tu kutokana na relationship mlionayo. Kuna watu wengine hamna yule ukaribu kiasi kwamba mpaka utaniona kwenye video za Weusi. Kwa hiyo inategemeana na msanii the way, na sio kwenye kila video ya Country labda utaniona. Unajua? Kwa hiyo inategemeana na project ilivyo, mlivyo plan, the way nyie mme arrange video ilivyokuwa arranged idea. Sababu huwezi kuweka video ya mapenzi labda afu ukamweka mtu labda fulani au nika inakuwa haina maana.
Okay, tukiachana sasa na dau ambalo uliliweka $1,000. Yes. Tukiachana na hilo dau, msanii mdogo vigezo gani vinamfanya afanye kazi Pluto?
Msanii mdogo sifanyi naye $1,000, ni inategemeana na yeye amejipangeje, pia uwezo wake, naangalia uwezo. Kuna watu nawafanyia free, nawafanyia bure. Inategemeana na uwezo wa mtu yeye mwenyewe, msanii anakuja kwako kivipi, unajua amejipanga vipi. Wengine nawafanyia bei rahisi sana. Kwa hiyo kwa wasanii wadogo ni the way tunakutana, tunajua wewe ni msanii wa aina gani, unafanya muziki gani, una uwezo gani, umejipangeje, na tunaweza tukaongea vipi.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakuwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.